Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi wa mtaa wa Kifaru Mikocheni B jijini Dar es Salaam wameendelea kuwa katika hatari kubwa ya kuugua magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu kutokana na maji taka kuendelea kutapakaa katika maeneo yao. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa mtaa huo wamesema kila mara watendaji wa mamlaka zinazohusika wamekuwa wakifika katika mitaa hiyo na kufanya kisichoeleweka kuhusu kuondoa kero hiyo, hivyo wanaendelea kutaabika na hatari hiyo.
Tukiwapa taarifa, kwanza sisi wengine tuna midomo mibaya, au tukai kuambiwa Mondi katukana, wakatupeleka polisi. Kwa hiyo hali hii nyinyi wenyewe wenye vyombo vya habari, nafikiri nyinyi mnaweza mkatusaidia vipi? Sisi tushachoka.
Tuendelee na Kurasa. Diwani wa kata ya Kawe jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Othman Kipeta amesema wameendelea na operesheni ya kuwabaini watu wanaomiliki madanguro pamoja na madanguro yaliyopo katika kata ya Kawe ili kuondoa kero hiyo inayoaminika kuwaingiza vijana wengi kwenye janga la ukimwi. Mheshimiwa Kipeta ameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mahojiano na Kurasa kuhusu operesheni aliyoitangaza wiki mbili zilizopita kuhusu mikakati mbalimbali ya kuwanusuru vijana na maambukizi ya ukimwi pamoja na ukosefu wa ajira iliyoambatana na kutangazwa kwa operesheni ya kuondoa madanguro.
Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupita nyumba hadi nyumba, na taarifa tunazopata kwamba kuna dangulo sehemu fulani, sisi tunakwenda moja kwa moja, tunaivamia, tunawachukua, tunapeleka polisi. Kuna watu ambao wanatoa information kwamba sehemu fulani kuna dangulo, lakini tukilivamia lile dangulo wale kina mama wanakimbia. Lakini tunatafuta mbinu zingine kwa siri mno, ili tuweze kuenda na mapolisi tukamate hawa watu wanaofanya kazi ya dangulo, tuweze kuwapeleka polisi. Na tutawakamata, that's for sure. Tutawakamata na tutawaita vyombo vya habari waje waone kwamba kina mama wakubwa wanasababisha wao watoto wadogo kuharibika, wanaweka madangulo kujipatia pesa zao za binafsi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ubunifu wa kuuza bidhaa mbalimbali umeanza kuwasaidia vijana wengi kuondokana na tatizo la ajira kwa kubuni mbinu mbalimbali za kuwapatia kipato kama ile ya kuuza mbolea ya samadi. Kurasa imekutana na vijana hao wanaofanya biashara ya kuuza mbolea ya samadi Kawe jijini Dar es Salaam, ambao wamesema biashara hiyo wamekuwa wakiifanya kwa takriban zaidi ya miaka 7 sasa, huku wakifurahia kufanya shughuli hiyo kwani inawaingizia kipato.
Kwa sababu bwana kaka, hii kazi inaniingizia kipato kidogo nachoridhika nacho hicho chakula kidogo, umeona? Kwa sababu usipate kile kikubwa sana, sababu mwenyewe pia mtaji wangu ni mdogo, hicho kidogo naridhika nacho. Hata kama shilingi 10,000, 15,000, 20,000, hicho kidogo naridhika nacho, kwa sababu yani sina ule mtaji mkubwa, mtaji wangu bado ni mchanga afu ni mdogo sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.